Baki. Unaiona Yanga ikipeperuka tena?
Yes, inatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu ukijaribu kuitazama Young Africans msimu huu imetoka sare na Namungo, kutoka sare na Mbeya City, kutoka sare na Simba kwenye game zote mbili.
Namungo, yes. Yes. Na Ruvu.
Wameenda na Tanzania Prisons na Ruvu Shooting.
Na Ruvu, yeah.
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna mstari mwembamba sana baina ya kupoteza mechi na kutoka sare kimahesabu. Hizi ni sare unazihesabu karibu sita ambazo zimetoka.
Naam.
Hizi sare sita unapata alama sita. Ni bora Yanga angefungwa mechi tatu na akashinda tatu kwenye sare sita ambazo ametoka hapo kimahesabu, kwa sababu ukifungwa tatu na kushinda tatu unatengeneza alama tisa. Ukitoka sare kwenye michezo sita unapata alama sita.
Naam.
Yaani kwa timu ambayo imefungwa michezo 10 mfululizo haina pointi hata moja. Kwa timu ambayo haijafungwa lakini imetoka sare michezo 10 yote ina alama 10 tu. Ndio maana nasema kwenye mpira kuna tofauti ndogo sana kati ya kupoteza mchezo na kutoka sare. Na kwa sababu hii ni timu ambayo ukiachilia mbali mechi dhidi ya Tanzania Prisons ambayo kiukweli Yanga walikosa bahati tu kwenye ule mchezo kuweza kupata, walicheza vizuri sana, walitengeneza nafasi nyingi sana. Ukirejea hapo nyuma kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting, kwenye mechi dhidi ya Simba, hata nafasi hazikutengenezwa. Ukiwa na timu ya mtindo huu ambayo inamaliza dakika 90 ina zero shot on target.
On target, yeah.
Mechi 207.
Ukiona timu inaenda mechi ya pili inakuwa na one shot on target, inakupa wasiwasi mkubwa na possibility kimahesabu kwa kurifaa kwenye michezo iliyopita kuiona Yanga inadondosha points nyingine, possibility ni kubwa.
Uwezekano ni mkubwa kuona Yanga akipoteza pointi nyingine katika michezo 7 ambayo imesalia. Umemsikia hapa anazungumza Oscar
Naam. Naam.
Mtazame Young Africans alivyoenda away kucheza na Namungo, namna ambavyo alistruggle sana mpaka dakika za jioni anapata penalty na kupata sare pale. Mtazame mechi yake dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo ziko mechi nyingi sana ambazo zinaweza zikamtikisa, na kwa bahati mbaya, yani Yanga kwa sasa wao wanaweza wakawa na pressure kubwa kuliko opponent ambao wanaenda kucheza nao.
Kucheza nao.
Mimi sidhani kama iko timu ambayo inaenda kuizuia Yanga kwenye mbio za ubingwa. Wanaoweza kuwazuia Yanga kwenye mbio za ubingwa ni Yanga wenyewe. Ile misemo yetu ya Kiswahili, kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake.
Yanga anaongoza ligi, hajafungwa kwa tofauti ya alama 8. So sidhani kama kuna mtu mwingine wa kumzuia Yanga kwenye mbio za ubingwa msimu huu. Kama yupo basi ni Yanga wenyewe.
na pressure ndio ambayo itasababisha kukosa ubingwa.
No, sidhani. Sidhani kama inaweza ikawa pressure.
Kwa sababu nani Oscar, ukiangalia katika mechi zilizopita Yanga alikuwa anacheza na pressure kubwa ya kupata ushindi,
Sidhani. Of course I respect, but sidhani kama Yanga anaweza kukosa ubingwa kwa sababu ya pressure. Yanga kama atakosa ubingwa ni kwa sababu atapoteza quality ya kupambana mwanzo mpaka mwisho kuimaliza hii ligi na kuweza kutoa taji lake.
Quality, yeah.
Nimesema tena, kama unacheza dakika 90 hakuna shot on target, unasema hii ni pressure? No, it's not pressure. Ni kukosa quality kwenye baadhi ya maeneo na kwenda kuzimaliza mechi.
na unapokuwa na on target 9 afu haupati goli hata moja.
Ukitazama mechi tatu, again, ukitoa mechi ya Tanzania Prisons, mechi dhidi ya Ruvu Shooting Yanga alikuwa na on target moja.
Ni sahihi.
Mechi ya nyuma dhidi ya Simba alikuwa na on target hata moja.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mechi tatu, mechi ambayo ilikuwa comfortable uwanjani ni mechi dhidi ya Tanzania Prisons ambayo unaweza kusema kuna siku mbaya ofisini.
Tanzania Prison.
Yanga alikuwa na siku mbaya siku ile kuondoka na alama tatu, lakini mechi dhidi ya Ruvu Shooting Yanga of course alideserve hata kupoteza ile mechi. Mechi dhidi ya Simba there's no way Yanga Afrika angeweza kushinda kwa sababu hauna shot on target. Ili upate ushindi kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni lazima ufunge goli. Kwa hiyo kukosa shot on target, kuwa na shot moja on target kwa mechi ya dakika 180, timu inayopigania ubingwa kuwa na one shot on target, hii sio pressure.
Disaster. Nafasi ya Polisi Tanzania labda kuweza kuwazuia Yanga katika hizo mbio za ubingwa unaiweka kwa asilimia ngapi?
Polisi wamekuwa na timu nzuri na wame wa surprise au wanaoitwa wakubwa this time kwenye ligi yetu, kwa sababu utakumbuka timu kama Azam FC imefungwa nje ndani, wamefungwa away na wamefungwa Azam Complex. Wekundu wa Msimbazi Simba walienda away wakavutwa pia shati.
Suluhu.
Hata ukikumbuka mechi ya kwanza dhidi ya Yanga walikuwa kwenye kiwango bora, walikuwa kwenye kiwango kizuri sana cha kuweza kupata matokeo kwenye ule mchezo, lakini bado kama ambavyo Teacher Tigan amezungumza, Yanga pamoja na mambo mengine yote wana quality players. Ukisha kuwa na quality players Wakati mwingine timu inaweza isicheze kwa kiwango kile, lakini ukaona mchezaji mmoja au wawili ambao wana uwezo wa kuleta utofauti na wakaweza kukupa utofauti. So that's a slight advantage kati ya kikosi cha Polisi Tanzania na kikosi ambacho wanacho Young Africans kwa sasa.
Labda nikimalizia hapo kwenye nafasi ya Polisi Tanzania kuwazuia Young Africans, kwa ule udhaifu aliouonyesha mwalimu Malale 50 siku ya jana, yawezekana kabisa ikawapa advantage Young Africans.
Udhaifu wa kulia, udhaifu
Yes, excellent. Unajua walikuwa wanacheza game, si ndivyo?
Ndio.
Mchezaji wake akapoteza penalty. Mwalimu alilia mchozi. Sasa unajua na wale watu wa shootings wa broadcasting wakamvuta, mwalimu analia. Sasa ili au encourage mchezaji aliyoko ndani, si ndivyo? Ilitakiwa cha kwanza kumsupport ile situation kwamba tumepoteza hizo penalty, kama kawaida turudi tucheze. Sasa ukisha mwalimu kuwa na inferior, watendaji wa moja kwa moja wanakuwa na inferior mara mbili zaidi. Kwa hiyo utendaji wa no.
sio kwamba analia kwa uchungu, kwa hiyo anatoka pale anakuwa na
Ametoa, amekuwa mpya yani.
No.
amekuwa mpya, anaenda na ari kubwa.
Manake mpwa moja kati ya kitu ambacho tena sisi wanaume tunasisitiziwa, yani ikitokea nafasi ya kulia lia yani.
Yeah. Ndio.
Lia.
Sasa excellent. Swali nzuri sana hoja yako. Ulie ukiwa eneo gani?
Lia popote tu.
Sebleni na watoto wakuone au ndani na mwenzako?
Lia tu popote bwana, popote popote
Lia popote. Unajua haya mambo ya
Mwalimu
tunalia.
kuwa tunajificha ficha wanaume yanatugharimu yani.
Haya,
Ikitokeza nafasi ya kulia, lia.
Wewe lia.
mwalimu ana room ya kufanya postmortem na wachezaji wake. Pale ndo unaweza. Walimu unajua huwa wanapiga magoti kwa wachezaji vyumbani. Bwana wanangu, hali tete. Nyinyi sasa ndio mabosi wangu, sio mimi bosi wenu, nitafutieni ushindi. Kwa hiyo kulikuwa kuna eneo ambao mwalimu yale machozi aliyotoa hadharani angeenda kuyatoa dressing rooms wakiwa wamemaliza game, ingeweza ku encourage hata wapambanaji.
Mimi kiukweli namsapoti mwalimu na wanaume wote.
Yeah.
Ikitokeza nafasi ya kulia, unajua ukilia kama una release stress, kuna mzigo mkubwa unaenda kuutua.
Kwa hiyo yes.
Unaushusha. Sahihi kabisa.
Ikitokeza nafasi ya kulia, tusijifanye sisi wanaume yani hatulii kwenye
Kwa wagumu.
Amli.
public. Wewe achia machozi yani, lia mpaka mwisho yani. Ukimaliza hapo unaenda kuanza upya. Mwalimu anakuja kuanza upya.
Kwa hiyo unataka kuniambia beki wa kati anaweza akalia Jumatatu?
Mwaga sana machozi pale yani.
Beki wa kati na mlinzi wa kati analia pia. Unajua kuna vitu lazima uvililie.
Lakini Fatma, kuna kitu kingine ambacho nadhani
Dakika moja tu tumalizie. Tumalizie Oscar.
ni disadvantage kidogo kwa kikosi hiki cha Yanga.
Yes.
Ndio.
Kuna wachezaji wengi pale ni national team players
Ndio.
Yes, yeah.
wa kigeni, wametoka kwenye mataifa yao, wengi wameshapata nafasi za kucheza kutumikia mataifa yao, lakini kuna ugeni wa ubingwa.
Sawa.
Unajua kile kikosi chote I think ni Deus Kaseke na Abubakar Salum Sure Boy ndio ambao wamewahi kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio ambao. Sawa.